Salatu wassalamu ala man taba fi dhikra nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati wa kulli man yatlu lillahi dhikra. Amma ba'd, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-ikhwa al-kiram al-mustami'un, sisemi kwamba twakamilisha maudhui tulioanza juma lililopita kuzungumzia barnamij madrasat ash-shaytan, syllabus au barnamij ambayo iko katika madrasa ya sheitani. Sheitani huyo ambao kwamba tukiisoma Qur'ani twaona Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotutangazia hatari yake na uadui wake. Hii aya niliyoisoma ambayo iko katika Suratu Fatir, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Inna ash-shaytana lakum, shaytani kwenu nyinyi aduu ni adui. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivyo, shaytani ni adui. Fattakhidhuhu aduwwa, basi na nyinyi kaeni naye kihatari, mkae kama mnavyokaa na maadui wengine, ni hatari zaidi. Na lengo lake ni nini? Shaitani madhumuni yake ni nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yeye afanya kampeni apate watu, na amepata watu, walaqad adalla minkum jibillan kathira, lakini ende nao wapi watu hao, timu hiyo? Liyakunu min ashabi sa'ir, ili wapate kuwa ni katika watu wa motoni. Hana mahala kwingine ambao kwamba yeye alingania ile ni motoni tu. Lakini kama tulivyoelezea juma lililopita, haji kwa sura ya hasira, haji na huko amekushikia fimbo, amekukodolea mato, huja kwa njia ambayo kwamba wewe utaiona min haithu dhahir ni njia mzuri, kumbe yeye ataka kukumaliza. Kiumbe huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi, bali ametuonyesha ukhatari wake ili tuwe na hadhari. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atupenda sana. Hakuna kheri yoyote illa wadaana ilai, ila Mola ametulingania katika kheri hiyo, na hakuna shari aina yoyote illa wahadharana minhu, ila Mola ametutahadharisha na shari hiyo. Na zile shari aloziumba ndani kuna liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni ibtilaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu ni kama alivyomwelezea Mola, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hakika mwanadamu tumemuumba katika tabu. Yani sio kwamba Mola amepata tabu, la, yeye mwanadamu mwenyewe yuko ndani ya kabad. Ulama tafsir wasema al-insan yukabidu shadaid ad-dunya, kwanza kuna kabad za duniani upambana nazo, akiwemo huyo sheitani. Hakuachi wende utakavyo wewe, ni kabad ile kupambana na sheitani. Ukitoka duniani tena kuna mambo ya kabri na barzakh, huwa ni kabad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Unapotoka ndani ya kaburi tena katika mahshari, wewe uko ndani ya kabad. Usalama utaupata kama utaambiwa ya ayatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ukisikia sauti hiyo, ingia katika waja wangu, ingia katika pepo yangu, wewe ndio umesalimika na kabad. Lakini kabla ya sauti hiyo, hapa duniani uishi wewe ndani ya kabadi tu. Ulama wapiga mifano mingi. Saa nyingine mtu amekaa mezani, ametoa pesa, mkewe akenda mbio, Kikatengenezwa chakula kizuri, kula mmoja asikia raha. Baada ya kula chakula kile, mara tumbo limeanza vurundu na ghasia na nini. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Umekula kwa raha, umetoa gharama zote, lakini ustarehe. Leo ni Ijumaa, wewe na familia yako mule vizuri, mule kwa raha, mara paa hubadilika, uzuri ule raha ile ikakuletea matatizo. Kama tunavyosema, na saa nyingine kuna visa ambavyo kwamba hufanya masafa ni karibu. Kuna bwana mmoja alikula chakula akasikia raha, ikawahongeza tu yeye mpaka mwisho ikawa tumbo matatizo. Yule bwana ni mpenda kula. Alipokwenda hospitali, daktari kumcheki na kumwangalia, akaambia lazima ima tukupe tembe au sindano ya kutapika, wa ila utadhurika. Asema afadhali nife kuliko kutapika. Potolia mbali, afadhali nife, lakini sitaki tembe wala sindano kunitapisha, wacha nife. Angalia hatari hiyo. Kwa hiyo mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, tumemuumba mwanadamu yuko katika tabu, yuko katika usumbufu, yuko katika mitihani. We mpaka unapoambia ingia peponi, hapo ndio umesalimika. Shaitani ni kiumbe ambayo kwamba hakuna mwenye kumjua zaidi kuliko aliomuumba. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atupa habari ambazo kwamba ni sahihi 100% kuhusu kiumbe huyu, kuhusu kazi yake, kuhusu mambo yake yote kwa tafasil. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha ndani ya Qur'ani. Lazima tuwe na hadhari na kiumbe huyu, na kama tulivyosema juma lililopita, sheitani huyu Qur'ani atuambia kana minal jinni, asili yake alikuwa ni katika majini. Majini kuna wema na waovu, kwa nafsi ya Qur'ani ambayo kwamba mara nyingi twayafahamisha masala haya. Sasa huyo alikuwa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbihi, alikuwa ni katika majini, lakini fafasaq ay kharaj, akatoka na amri za Mola wake, hakumsikiliza Mola anayotaka, ikawa mwisho wake ndio huo wa kwenda motoni. Ibilisi huyu, Ibilisi na sheitani ni asma limusamma wahid, ni majina lakini unakusudiwa ni mmoja. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomtoa peponi, alipomtoa katika rehema zake, yeye alimwomba Mwenyezi Mungu maneno haya ndani ya Qur'ani, qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun. Qala, akasema Iblis, rabbi, Mola wangu, andhirni, nipe muda, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya watu kufufuliwa. Huu muda anaoomba ni wa nini? Wa toba? Huu muda anaoomba ni nini? Afanye maghfira? La, nipe muda wa kufanya kazi yangu, tena muda huo ila yaumi yub'athun. Ulama tafsir wakwambia, angalia ujanja aloutumia hapa, ila yaumi yub'athun, nipe muda ila yaumi yub'athun. Yaumu yub'athuna ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna tena kufa, ni wa peponi wende peponi, Allahumma ja'alna minhum, au wa motoni wende motoni, Allahumma a'idhna minan nar. Sasa Ibilisi alipoomba dua hii, angalia upotofu. Yeye baada ya kwamba amekuwa yote ilikuwa ni anyenyekee, arudi nyuma, lakini Qur'ani imetuambia aba wastakbar, alikataa. Iba, aliba ni shiddatul imtina, wanavyotuambia ulama lughati al-arabiyya. Aba alikataa, yani ile kukataa ambayo kwamba hata ukiraiwa huwezi kukubali, shiddatul imtina. Wastakbar, na akafanya na kibri. Sasa amwambia Mola Jalla Jalalu, qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda ila yaumi yub'athun. Mola ashamwelewa huu jamaa, ila yaumi yub'athuna, maana yeye hatopitiwa ni kufa, sababu yauma yub'athuna kuna tena watu kufa. Mola kama qala fa innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti alma'lum. Angalia Mola alimtambua yeye atakapewa muda ila yaumi yub'athun. Mola akamwambia innaka minal mundharin, tumekupa muda lakini ila yaumi alwaqti alma'lum, mpaka siku maalum, sio yaumu yub'athun. Sababu yaumu yub'athun itakuwa hakuna tena kufa.
Ni kusubiri hisabu, wa huku wa kulia wende kulia, wa kushoto na kushoto. Kwa hiyo Mola alimtambua lengo lake na hawezi Mola kutojua. Akamwambia qala fa innaka minal mundharin, innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti alma'lum, tumekupa huo muda uliotaka, lakini sio ila yaumi yub'athuna, la, ila yaumi alwaqti alma'lum. Yani aomba apewe muda, apewe muhula, tena muda uwe ni mrefu, ili afanye kazi ya kupoteza, sio apate muda wa kutubia, aendelee na kazi yake, kama tulivyosema katika Sura An-Nisa juma lililopita, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hii ndiyo khita, hii ndio barnamij ya madrasatu shaitan. Kiumbe huyu huwezi kupata usalama na yeye ila kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tembe waweza ukala zikakusaidia na zikakupa usalama na shari la sheitani. Hakuna sindano, hakuna hospitali yoyote ambayo kwamba labda waweza kwenda wewe ukafanywa namna ili huyu bwana usalimike naye. Wewe ni kurudi kwa Mola mubashara, moja kwa moja rudi kwa Mola. Na kurudi kwa Mola ni Qur'ani. Qur'ani yamchoma yeye. Yeye ameitwa Al-Khannas, min sharri alwaswas al-khannas. Nini maana al-khannas? Turudi katika lugha, turudi kwenye Qur'ani. Al-khannas ni ar-rajaa, mwenye kurudi nyuma sana. Yeye arudi nyuma sana akipambana na hali fulani. Hali gani? Ya dhikrullah. Ikiwa utamtaja Mwenyezi Mungu basi yeye hurudi nyuma. Na ndio sheitani Mtume alayhi salatu wasallam atuambia kukiadhiniwa farra shaitan, hukimbia sheitani na huku akitokwa ni riahi, sababu dhikrullah yamchoma yeye, hapambani na dhikrullah. Tuwape hadithi tulizungumza juma lililopita kwamba sheitani ana tamathul, bali mashaitani kulingana na Qur'ani imewagawanya sampuli mbili. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni, kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Kuna wengine mbinadamu lakini mashaitani. Wameona sura ya kibinadamu amevaa lakini shaitani kwa tasarufati zake, ni shaitani kwa hali zake. Na shaitani katika Qur'ani kuna hali mbili, katika sifa nyingi kuna sifa mbili hizi tuzielewe. Sifa moja, Mola katika Suratul A'raf ametuambia innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye na wafuasi wake, ana wafuasi shekh. Sasa yeye na wafuasi wake, innahu yarakum, yeye awaona nyinyi, min haythu la tarawnahum, huwa wa qabiluhu, yeye na wafuasi wake, kwa namna ambayo nyinyi hamumuoni. Angalia vita vizito hivyo, angalia vita vigumu hivyo. Ugumu wake nini? Wapigana na mtu usiyomuona, ni vita vigumu sana shekh. Wapambana na mtu ambao kwamba humuoni, hiyo ni hatari. Kama Mola Subhana hata kuhifadhi basi si rahisi, kwa sababu jamani, tuna khutba jamani. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye na wale wafuasi wake, yeye na lile pote lake wawaona nyinyi, nyinyi hamuwaoni. Sasa ni vita vizito sana kupambana na mtu ambao kwamba yeye amekuja kivita lakini wewe humuoni. Utajitetea vipi? Utajitetea namna gani wakati unaopambana naye humuoni? Na Mola Subhana ametuambia namna hiyo katika Suratul A'raf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kisha na lingine katika Suratul Kahfi, tutakwenda na Qur'ani, tutawapa shawahid min al-ayat al-bayinat ili tumjue kiumbe huyu ni namna gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Kahfi, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Angalia hapa sasa, kule tumeona innahu yarakum huwa wa qabiluhu, qabiluhu ana wafuasi wake, anapote amelipata lamsaidia kazi. Lakini hapa katika Suratul Kahfi ambayo kila yaumul juma wengi twaisoma, Mola atuambia afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, Hivi mamfanya yeye na zijana zake, kumbe ana na zijana. Shaitani ana na zijana, Ibilisi ana na zijana. Nasi ya Mola ndani ya Qur'ani, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bisa lidhalimina badala. Wa dhurriyyatahu, zijana zake. Alimamu Sha'bi katika maimamu ambao kwamba watajwa katika vitabu na katika ulum, siku moja alikuja kuulizwa suala. Alimamu Sha'bi akaulizwa jina la mke wa Ibilisi ni nani? Ibilisi mke wake aitwaje? Akafikiria, akajibu hivi akasema, dhaka ursun lam ashhaduhu, harusi yake sikualikwa. Aulizwa jina la mke wa Ibilisi, asema harusi yake mimi sikualikwa. Pengine ukialikwa ndio unasikia ule anaozeshwa fulani bin fulani, utakozesha Rukia binti fulani. Asema harusi hiyo mimi sikualikwa. Asema Alimamu Shabi, kisha nikakaa nikafikiria, nikaona huyu bwana na mke, lazima Ibilisi ana mke. Kwa nini? Innahu afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, yeye na zijana zake. Ndio ukirudi katika tafasir Hashiyatu Sawi, Hashiyatu Aljamal, utaona Muqatil katika Asada min at-tabi'in, yeye ametaja zijana kwa majina hasa, kijana kadhaa wa Ibilisi kazi yake ni kadhaa, kijana kadhaa kazi yake ni kadhaa. Rudi katika Hashiyatu Sawi na Hashiyat Aljamal katika aya hii katika Suratul Kahfi ukayangalia haya. Lakini ana yarakum wa qabilu afatattakhidhunahu wa dhurriyata, ana wafuasi wake wanaomsaidia kazi, kisha ana nazijana kwa nasi ya Qur'ani katika Suratu Al-Kahf. Kiumbe huyu ukitaka usalama ni urudi kwa Mungu, kwa sababu kama namna tulioishiria utapambana naye vipi? Humuoni ule mtu ambaye kwamba ni adui, wewe utajiandaa na silaha, umekaa waangalia kulia na kushoto, lakini ukiangalia kulia humuoni, kushoto humuoni, mbele humuoni, na yeye ni adui. Sasa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kisha ana na tamathuli na tashakul, kujifananisha, hilo limethubutu vile vile. Alimamu al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari katika kitabu Bad'il Khalqi kuna mlango mzima ameupa unwani babu sifati Iblisa wa junudihi, mlango wa sifa ya Ibilisi na wafuasi wake. Huu ni mlango mzima katika Sahih al-Bukhari, una hadithi 28. Kama wewe ni msomi, rudia Sahih al-Bukhari, utakwenda kuona hadithi 28 katika Sahih al-Bukhari, babu sifati Iblisa wa junudihi. Angalia sifa kadha wa kadha ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama amemsifu kiumbe huyu. Ndio utaona moja, Mtume alayhi salatu wasallam atuambia, lau anna ahadakum idha ata ahla, lau mmoja wenu saa ya kustarehe na mkewe, saa ya kupambana na mwili mkeo ambao ni halali yako, Mola amekuhalalishia, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Saa ile wapiga magoti, wapambana na mkeo kwa njia ya halali, saa ile kuna dua Mtume aliyotufundisha kwamba kiumbe huyu hata saa ile pia hakuachi, na ameambiwa ni Mola, wastafziz man istata'ta minhum bisautik waajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikuhum fil amwali wal aulad. Washarikuhum, shirikiana nao watu. Ibilisi ndo ambiwa ni Mola, fil amwali wal aulad, katika mali na zijana. Mola ambaye shirikiana nao. Kwa hiyo kuna watu wana mali lakini wana musharaka na Ibilisi katika mali zao. Kuna watu wana zijana lakini wana musharaka na Ibilisi katika zijana zao. Soma Qur'ani katika Suratul Isra, wastafziz man istata'ta minhum bisautik waajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikuhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shirikiana nao katika mali na zijana. Huwa musharaka una maelezo marefu, lakini hii ni aya katika Suratul Isra. Nenda ukaangalie kama ni msomaji wa Qur'ani.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, ili usipate keni musharaka, sababu kuna watu kama nilivyoashiria, mali zao washirikiana na sheitani, zijana zao washirikiana na sheitani. Washarikuhum fil amwali wal aulad, shirikiana nao katika mali na zijana. Mtume, ili wewe kama Muislamu asipate musharaka sheitani katika kizazi chako, ndio saa ile wataka kufanya shughuli ya halali, Mtume akwambia unyoshe, uombe dua. Mikono hainyosheki saa ile, omba dua. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma. Sasa wewe ukenda na shahawa zako umesahau dua, ndio watutengeneze, wapanua soko sasa. Wapanua soko la sheitani sasa. Soko walipanua na bidhaa waziongeza. Lakini unaposoma dua hii ndio kinga. Leo hospitali utasikia mara utangazwa, jamani kuna madaktari, sindano kinga za watoto. Kuna hii ni kinga ya Mtume, mbora kuliko sindano, ni bora kuliko tembe. Wasoma dua hii saili, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. E Mola, tuepushe na sheitani, na iki utakachokuruzuku pia ukiepusha na sheitani. Wa illa, ndio hiyo, washarikuhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shetani yani hata sijui tutamwelezea namna gani. Qur'ani kumejaa habari zake, na maal asaf ni kwamba watu Qur'ani hawasomi, na wanaosoma hawaelewi yale maani ya Qur'ani. Hadithi nimetaja Sahih Bukhari peke yake, kuna mlango mzima babu sifati iblisa wa junudihi, hadithi 28 amezitaja al-Imam al-Bukhari. Haya yote ikiwa hadithi za Mtume ni kututahadharisha, ikiwa ni aya za Qur'ani ni kututahadharisha, lakini wenye kutahadharishwa wako wapi? Iblis ana tamathul kwa nasi ya Qur'ani. Katika hizo hadithi 28 katika babu sifati iblisa wa junudihi kuna hadithi hii. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema, wakalani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi zakati Ramadhana. Siku moja Mtume aliniwakilisha zaka za Ramadhani kuzisimamia. Watu wameleta zaka zao, yeye akawakilishwa ni Mtume kuzisimamia zile zaka na kuzilinda. Asema mara imefika usiku, faatani atin yahthu, akaja mtu achukua kidogodogo kile chakula. Abu Huraira akamuhisi yule mtu, akenda taratibu. Abu Huraira akamtia mkononi yule mtu, akamshika mkono, amwambia la arfa'annaka ila rasulillah, na kupeleka kwa Mtume. Yule bwana akalia, inna li haja, mimi nina dharura, wali iyal, nina na vijana, sina kitu. Yani Abu Huraira asema akalia yule bwana mpaka mimi fakhallaitu sabila, nikamwacha. Ameteka, akamshika Abu Huraira, akalia, akataradhilia, akajinyongesha. Abu Huraira akamwacha, mimi bwana nina dharura, mimi nina vijana, sina mbele sina nyuma. Abu Huraira akamwacha. Sasa Abu Huraira alfajiri alipokwenda kuswali na Mtume, baada ya kuswali Mtume amwambia, ya Aba Huraira, madha faala asiruka albariha, uleteka uliomshika alifanya nini? Hakusubiria kumwambia Mtume, Mtume ampa habari. Ule bwana uliomshika, ehe, ilikuwaje? Ya Rasulullah, amekuja ikawa ateka mali yale, nikamshika nikamwambia la arfa'annaka ila rasuli, akanililia nikamwacha. Mtume akamwambia innahu sayaud, atarudi huyo. Sasa amekwambia harudi tena, atarudi. Abu Huraira sema mimi nikajua kwamba atarudi kwa sababu Mtume amesema atarudi. Asema nikakaa kwa hadhari. Sasa akarudi kweli, lakini alibadilisha mahala na njia tu. Mwizi hubadilisha saa nyingine njia. Akaja upande mwingine, Abu Huraira kama ndio yule amerudi, aanza kuchukua kidogo dogo. Abu Huraira akenda akamshika mkono yule bwana, akamwambia la arfa'annaka ila rasulillah. Leo hakuna maneno leo. Akamwambia bwana, kwa sani yako ni shida inayofanya hivi, ni taabu nilizonazo, vijana hawana mbele hawana nyuma na kuomba. Akalia kushinda jana yake. Abu Huraira sema faqallaitu sabila, nikamwacha. Kamwacha. Abu Huraira kana msikitini, Mtume baada ya kusali na nini, ambaye madha faala asiruka albariha, anaambia amefanya nini jamaa? Abu Huraira shtuka, Mtume ana wahi, akamwambia Rasulullah, amelia kushinda jana.
Na amenambia hatorudi tena. Mtume akamwambia innahu sayaud, kadhabak wa innahu sayaud, amekudanganya, atarudi huyo. Abu Huraira shekhe, siku ya tatu ile au mara ya tatu ile akawa ana hadhari zaidi na ule bwana akarudi kweli. Abu Huraira alipomshika akamwambia, leo siniambie lolote, leo nakupeleka kwa mtumi tu atoe hukumu mtumi. Yule bwana akalia akalia. Abu Huraira akamwambia, wewe lia unavyolia, leo utakwenda kwa mtumi tu, sitaki maneno. Yule bwana mpaka mwisho akamwambia, sikiza Abu Huraira, kuna dua mimi nitakufundisha, dua hiyo ukiisoma wewe utahifadhika mchana kutwa usiku kucha, utapata hifadhi ya Mungu. Hadithi sasa inakwambia wakanu ahrasa nnasi ala khair, masahaba walikuwa wakipenda khairi. Alipotajiwa dua, dua ya kumsaidia, dua gani? Akamwambia idha awaita ila firashik, ukienda katika firasha yako wewe soma Ayatul Kursi, usiku kucha ule utahifadhika wewe. Wala yaqrabuka shaitan, shaitani hatakukurubia. Abu Huraira alipopata zawadi hii na masahaba alikuwa akipenda khairi, akamwacha yule bwana akaenda kwa mtumi. Baada ya kusali mtume ambaye, madha faala asiruka albarih? Abu Huraira, jamaa amefanya nini? Kama Rasulullah, leo amenipa zawadi. Zawadi gani aliyokupa? Nilipomshika na nimekuwa mkali leo lazima nimlete kwako. Ameniambia kula nikilala nisome Ayatul Kursi, na nikisoma Ayatul Kursi usiku kucha itakuwa mimi nimehifadhika. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, hilo alilokuambia ni kweli, lakini yeye ni mrongo. Alokuambia ni kweli, sadaqak, amekwambia jambo zuri la kweli, wa huwa kadhub, yeye mwenyewe ni mrongo mno. Kisha mtume akamwambia atadiri Aba Huraira man tukallim mundhu thalathati, huyu unaozungumza naye siku tatu zote kumshika na nini, wamjua ni nani? Akamwambia innahu iblis, shetani huyo, huyo ni sheitani. Sasa angalia, umeona tamathul, Abu Huraira amemshika ataka kwenda naye kwa mtume. Hii ni tamathuli wanayo mashaitani. Kwa hiyo kitu alichotoa na mtume akamwambia ni kweli, Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii kama tutakuja kupata nafasi mbeleni, tutakuja iwe hutuba yote ni kuizungumzia Ayatul Kursi ambayo haimaliziki wala hatuna elimu ya kuimaliza, lakini tuone jawanib mushriqa katika Ayatul Kursi. Mtume akamwambia sadaqak, ni kweli alokuambia. Umeona kinga hiyo? Kama walana na Ayatul Kursi, umeona kwamba una kinga, umeona kwamba una hifdhi, umeona kwamba umejenga ukuta wa kupata usalama. Lakini sisi saa nyingine mtu ulala kama mnyama, hana dua, hana dhikri, hana chochote, ulala kama mnyama. Shaitani tukitaka kumzungumzia hakuna wakati, lakini kuna kadhaya mbili namalizia ambazo ziko ndani ya Qur'ani katika Suratul Anfal. Katika Suratul Anfal kuna aya Mola amzungumzia Iblis, na kama nilivyosema kwamba haji kwa hasira, yale mabaya hukupambia kwa sura mzuri, akakutia na tamaa, bana fanya siku na toba. Hii toba kazi yake ni nini? Jambo ovu na umekuwa na hadhari, lakini jamaa akuletea waswasa, alladhi yuwaswis fi suduri nnas. Ah, we bana, mbona umezidi ushekhe wako bana? Sasa hii toba amewekewa nani kwani? Si Mungu ameweka toba? Inna lillahi taubatan, Mungu ana mlango wa toba mkubwa. Sasa wewe kwa nini fanya kisha utatubia? Akujilia namna hiyo, ikawa hujali mke wa mtu, hujali kijana cha mtu, hujali mali ya mtu, yusawilu lak. Na Qur'an alladhi yuwaswis fi suduri nnas. Sasa Makuraishi walipotaka kwenda kupambana na Mtume Muhammad katika vita vya Badri, walikuwa kidogo wana hofu. Mfano wa Kiarabu kwamba yuqaddimu rijlan wa yuakhir ukhra, ule ambao kwamba sijui nifanye sijui nisifanye, ana taabiri katika lugha ya Kiarabu kwamba yuqaddimu rijla wa yuakhiru ukhra. Makuraishi, tutoke tusitoke? Sheitani alikuja bana. Nasi katika Suratul Anfal Mola atuambia wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba al-yawma lakum minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atan nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul 'iqab. Aliwapambia jamaa, msiogope kutoka bana, wa inni jarun lakum, mimi nitakuwa na nyinyi bana, Tokeni bwana, hakuna la ghaliba lakum alyawma minan nasi wa inni jaru lakum, hakuna Muhammad kwamba atawashinda, hakuna Muislamu kwamba na mimi jaru lakum, niko na nyinyi, tutasaidiana. Jamaa wakaona tushapata msukumo, tushapata nguvu, acha tutoke. Jamaa wakatoka. Walipotoka, falamma taraat alfiatan, yalipopambana mapote mawili Suratul Anfal hiyo, falamma taraat alfiatan nakasa ala aqibi, jamaa akaonekana hurudi kinyume nyume, yarji'u alqahqara, yeye amwambia tokeni, mimi niko na nyinyi, aonekana jamaa arudi. Falamma taraat alfiatan nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum, jamaa siyawezi, inni ara ma la taraun, mimi naona mambo hamyaoni. Shekhe amewatoa watu na ahadi, nitakuwa na nyinyi, tutasimama, tutasaidiana. Oyo nakasa ala aqibai, maanahu yarji'u alqahqara, akaonekana arudi kinyume nyume, awaambia watu inni ara ma la taraun, mimi naona mambo hamyaoni nyinyi. Inni akhafu Allah, namwogopa Mwenyezi Mungu mimi. Eti naye pia muogopa Mungu. Angalia anavyokuja, amewapambia wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, lakini mwisho yote akawaruka. Ndio kazi yake shetani hiyo, mwisho wa yote akawaruka wale watu. Haya, tumalize kwa la mwisho, siku ya Kiyama. Wale wafuasi wa shetani tusikizeni kwa uzuri. Tuko hapo ambao kwamba tumempigia kura na tumfanyia kampeni sampuli mbalimbali, tuko jamaa huyu tumpigia kura ndo tumfanyia kampeni kwenye majukwaa, bwana njoo, ni wewe tu, hakuna mwingine, kwa hali zetu na vitendo vyetu na majumba yetu. Haya mambo yako wazi siku hizi, yako wazi kwamba sote tumempa kura Ibilisi na hana dhiki na sisi, kwa sababu sote ni atba'uhu al-khullas, ni wafuasi wake wasafi kabisa, amefaulu kwetu sisi. Mungu atuhifadhi, tuhifadhike. Siku ya Kiyama, aya katika surati Ibrahim, nakupa aya na sura, pengine ukitaka kurejelea itakuwa ni rahisi. Kama si mtu wa Qur'ani hata iange kusomea, waweza ukafunga mswahafu mwanzo mpaka mwisho usione. Pengine unasema yule ustadhi alitaja aya, mimi nimeangalia sikuiona. Lakini wajua mahala pa kutoa aya wewe, ndio toa tajia aya na sura, ili kama wataka kuhakikisha itakuwa ni wepesi kwako. Katika surati Ibrahim, Mola atupa habari siku ya Kiyama, baada ya watu wa peponi kuingia peponi, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni kuingia motoni, wal iyadhu billahi ta'ala min dhalik. Watu wa motoni watamkabili Iblis kwa lawama na maneno makali, wewe sababu zote ni wewe. Je, akikabiliwa atafanyaje? Qur'ani kule kitu wazi. Aya hii angalia katika sura Ibrahim, Mola asema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Machozi, mahala pazito, watu washaingia motoni. Aliosababisha sisi kuingia motoni ni huyu, watamfuata Ibilisi, wewe ndio fedhuli uliotutia motoni wewe. Basi ulama akiwemo Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika Safwatu Tafasir na wengine wasema Ibilisi atawekewa mimbari, mimbari ya moto. Yani wewe ukitajwa kichwa motoni chochote ni moto tu. Mimbari ya moto sio hii ya hutuba ya Juma nitakao kupanda saa hii. Atasimama ala mimbari min nar, yula mimbari ya moto, ili aonekane ni wote wanaomlaumu, wewe ndio chanzo uliotupoteza wewe. Sasa atatoa khutba, ulama watuambia al-khutbatul batra, atasimama juu la mimbari ya moto siku hiyo aitoe khutuba hii. Aya isome kwa makini. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum. Khutuba yaanza hapo eh? Juu la mimbari ya moto awambia inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum Wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya. Amepanda katika mimbari ya moto, awaambia watu inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, Mungu aliwapa ahadi za kweli, aliwapa viagizo vizuri. Wa wa'adtukum, mimi niliwaahidi, fa akhlaftukum, nikawakhalifu, yani hayakuwa kweli yangu. Wama kana li alaykum min sultan, na mimi sikuwa na hoja yoyote, niliwaambia ndooni mmekuya tu, nifuateni, mmenifuata. Wama kana li alaykum min sultan, sikuwa na hoja, illa an da'awtukum fastajabtum li, niliwaita mkawa ni rahisi bwana, mliopiga yowe mkawa ni wepesi, sikuwa na hoja. Saa nyingine mtu akwambia nitaka dalili ya kitu kadhaa, sheitani akikuita hana hoja, wamfuata tu wewe, na atakwambia siku hiyo wama kana li alaykum min sultan, sikuwa na hoja, illa an da'awtukum, ile ni kuwaita, fastajabtum li, na nyinyi mkanisikiliza. Fala talumuni, tafadhalini, fala talumuni, msinilaumu. Sikiza siku hiyo akwambia jamaa huyo, wewe leo ni rahisi kumfuata. Fala talumuni, sitaki lawama. Walumu anfusakum, kila mmoja ajilaumu mwenyewe, sitaki lawama za mtu. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwaokoa na hii adhabu. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi kuniokoa mimi hamwezi. Kila mmoja stamili, kila mmoja subiri, kazi kwisha. Hiyo ni khutuba hiyo, alkhutbatul batra, ataitoa siku hiyo. Watu wa moto wa motoni wamemkusanyikia na lawama na nini, asimame yula mimbari ya moto awaambie hayo, yakiwemo haya: fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya. Bimusrikhikum ay bimuinikum wa mughithikum, siwezi kuwasaidia, siwezi kuwaokoa na adhabu, na nyinyi hamwezi kunisaidia, hamwezi kuniokoa na adhabu. Mwisho yote atakuwa ni hayo. Je, waridhika ukatolewa hutuba hiyo? Waridhika Muislamu ukatolewa hutuba hiyo siku hiyo, uko motoni, na alosababisha inge motoni akwambia sitaki lawama. Kila mmoja angalie nafsi yake, sitaki kulaumiwa, kila mmoja alaumu nafsi yake. Jamani, kujilinda na adui huyu ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu maraddan jamila, kihakika tuwe ni watu wa taa, watu wa swala kwa jamaa, kwa namna zake, tuwe ni watu wa Qur'ani lail nahar, tuwe ni watu wa adhkar lail nahar. Na tutakuja kuzungumza mbeleni insha Allah, idha kana lilumri baqiya. Ayuha almarla ta'alu ila saidaliyati llahi wa rasuli, wagonjwa njoni kwenye chemist lakini ya Mungu na Mtume. Sote ni wagonjwa, lakini chemist ambao kwamba zitasaidia sio za barabarani hizi. Chemist ya Mungu na ya Mtume ndio zitatusaidia kwa maradhi tuliokuwa nayo. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.